Ya kuzikomboa zile roho ambazo zimeshikiliwa, kwamba ni mateka, kwamba zipo kuzimu zimeshikiliwa. Kwa kweli neema nimeipata nami ninaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akanipigia simu akasema kwamba hii huduma ya hivi alikuwa anaijua, ila alikuwa ashirikiane na nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nipo pale Geita nikaenda kuiombea maabara moja. Wale watu waliniita, ile familia walikuwa na maabara yao, wana duka lao la madawa. Nimechukua maji ya baraka pale nikamwaga. Kesho yake asubuhi wakakuta ndege wawili wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakanitumia, wakaniambia, mtumishi, tumekuta ndege wawili wamekufa hapa kwenye maabara. Nikamwambia kitu kimoja, hiyo ni ishara Mungu amewapa, maadui zenu wamekufa. Lakini pia tambua kitu kimoja kwenye maisha yako, kuna nafsi zinataka zipumzike, zinakufuata. Wangapi wako wanatokewa na watu ambao wametangulia mbele za haki? Nyosha mkono juu. 1, 2, 3. Unadhani mtu ni mwili mlioweka pale kwenye mavumbi? Mtu ni roho. Roho huwa haifi. Utaona habari ya tajiri na habari ya Lazaro. Tajiri na Lazaro. Lazaro alikufa. Hicho ni kitabu cha Luka sura 16 mstari kuanzia 19, unayeandika kwa faida yako wewe. Lazaro alikufa akachukuliwa mpaka kwenye kifua cha baba Ibrahimu. Tajiri alikufa akazikwa. Tunapotaja maziko tunamaanisha watu, mahudhurio, majeneza, hivyo. Marehemu alikuwa na wake wangapi, alikuwa na watoto wangapi, ameacha nini na nini, maziko hayo. Lakini baada ya hayo, kule chini kuzimu akainua macho yake akamwona Lazaro kwenye kifua cha baba Ibrahimu. Akalia, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye kaa ncha kwenye kidole chake, aje uburudishe ulimi wangu." Tunajua kabisa ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 28 mstari kuanzia wa 3, Samueli alikuwa amefariki dunia, lakini utaona Sauli anakwenda Endori. Kufika kule Endori anapandishiwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wengi sana ambao tunajua huku duniani walikufa, lakini hawakufa, walichukuliwa misukule, wengine wakawekwa kwenye mashamba. Tukiwa tunazungumza nini maana ya kifo, kwa sababu hakijawahi kutokea na kijaribishiwi, unaweza ukajiuliza kifo ni nini? Ipo hivi, kila siku mwanadamu anakufa pia anafufuka kila siku. Yaani unapolala usingizi ujielewi, unapitishwa kwenye kufa unaamka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kila siku unakufa unafufuka. Unakuwa unaelewa chochote? Unaelewa chochote? Hivyo kwa Mungu anakuonyesha unakufa, unafufuka, unakufa, unafufuka, unakufa, unafufuka. Siku moja ukipitiliza utakuja kujua kile kiporo ulichokiacha atakula kesho asubuhi, nani atakila? Halo? Halo? Namaanisha hivi, badilika. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja sasa. Mungu akinisaidia nitakupa na mwingine. Huu ushuhuda ulikuwa ni mzee mmoja pale Dodoma, wanapaita Kikuyu. Yule mzee alikuwa tajiri, alijenga frame. Alipojenga zile frame akaweka wapangaji. Alikuwa na gari moja pickup mpya. Akaja jirani yake akamwambia, naomba hii gari yako nikabebee majani.
Yule mzee akamwambia, acha dharau basi, hadi gari yangu kabebe majani ya ng'ombe wako. Akamwambia hivi, umeninyima gari hii wiki hautaimaliza. Yule mzee kweli kichwa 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 tu chini amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee baada ya kufariki, mimi ninatoka walizika, baada ya kufariki walizika, mazishi yakaisha, kazi zikaendelea. Siku moja mimi natoka mjini, nimenunua machungwa, nafika karibia na zile frame zake, chungwa moja likadondoka. Wakati nimeinama hivi kuliokota lile chungwa, nilisikia sauti inatoka pale chini, tuokoe na sisi, tuokote na sisi. Nikashtuka kiukweli kibinadamu, tuokoe na sisi, tuokote na sisi. Nikafika nikamwambia, alikuwepo huyu kijana na binti mwingine anaitwa Debora. Nikasema hivi, nimepita sehemu fulani, nimesikia sauti kabisa imeniambia tuokote na sisi, tuokoe na sisi. Nikasema hamna shida, kwa kuwa Mungu amenipa hiyo neema, nikabidi niende nikachukua ile roho nikaweka ndani ya mwili. Nikamuuliza, wewe ni nani ulisema na mimi pale? Akasema mimi ni yule mzee mwenye zile frame pale. Nikamuuliza hivi, wewe si ulikufa? Akasema ndio nimekufa, mimi niliuliwa. Nani alikuua? Akataja. Ndio akaanza kutupa story sasa kwamba kilichomuua ni gari lake, kwamba aliombwa likabebe majani akakataa. Baada ya kukataa kilichomfika ndio hicho. Na pale imekuwaje sasa? Mimi kufika kule hivi, mimi nikagoma, sitaki kutawaliwa. Nikaamua niwatoroke, nimewatoroka kule, nimepita kwenye madaraja chini, nimekuja kukaa karibu na frame zangu. Mzee kakaa karibu na nini? Kakaa karibu na nini? Hamjawahi kusikia kwamba watu wanasema kwamba huyu alikufa na alikufa na mali zake. Hamjawahi kusikia maneno kwamba alipoenda aliondoka na mali zake? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Nasikia? Yule mzee akasema hivi, mimi nimekuja kukaa karibu na frame zangu kwa sababu nilikuwa mafao yangu yote nilikuwa sijayala bado. Kwa hiyo nimekuja nikae hapo ili niwe na yala. Sasa umeshakufa unakulaje? Si vya kwangu. Sikudhulumu mtu, sikumnyang'anya mtu. Nikamwambia hivi, mbona aliyekumaliza mbona yupo tu? Sasa yana nguvu zake, yule anatumia uchawi wa majoka. Halo. Nikamuuliza, mimi kama mtu wa Mungu ulihitaji nifanye nini? Akasema mimi binafsi nahitaji tu iombee familia yangu. Yaani kama yule tajiri alivyosema ndugu zangu. Baadaye akasema hivi, pia Mungu anihurumie kama kuna sehemu nilikosea, aniweke sehemu nzuri, maana ninateseka, yale maji machafu yanayopita chini ya madaraja yananiloanisha. Sawa. Kwa sababu nilikuwa naongea naye ndani ya mwili wa mtu. Ofisini kwangu hapa kuna kiti fulani cha kuzunguka, msije mkakikalia kile kiti cha kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyewe mnaingia ofisini kwangu mnakalia viti vyovyote, so kila kitu kikalie. Unaweza ukafika ukakalia kiti cha rais. Cha spika wa bunge unaweza ukafika ukakalia. Wewe una adabu, sawa? Umesikia watumishi wa Mungu? Kuna viti vipo hapo viwili, kuna kingine hapo. Hata hivyo vyote mnaweza mkakalia. Usikalie kiti kile cha hukumu, msikalie na kile kiti kingine kile cha kuokoa roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia sio kila kitu lazima useme. Nachomaanisha sio kila kitu lazima useme. Mungu akikupa maono yapitishie kwangu, niangalie kama ni maono. Maana shetani naye huja kama malaika wa nuru, anaweza akakutokea kwambia mimi ndio Mungu wa Eliya, nimesema ufunge wiki nzima usile, utakufa. Nimekwambia usiende kanisani wiki nzima, nitakuwa hapa. Wewe ukiwa na maono yalete. Umesikia? Umesikia? Tuyapitishe tuone kama ni ya ukweli. Usitoe tu maono kama hujaruhusiwa. Umesikia watumishi wa Mungu? Samueli, neno la Samueli alikudondoka. Neno la Mungu lilikuwa adimu. Ukisoma Samueli sura ya 3 unayeandika. Samueli wa kwanza sura ya 3 Neno la Mungu lilikuwa adimu, lakini taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Eli macho yake yalikuwa yamepofuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuita Samueli mara 4. Samueli alikuwa hajajua sauti ya Mungu, alikwenda kuuliza. Tunahitaji watu wa kutuelekeza kwenye huduma. Sawa?
Amen.
Yule mzee roho yake Mungu akaiokoa kwa kupitia mtu wa Mungu Eliya. Akamuongoza sala ya toba, kaenda. Mungu amenipa kibali mwingine tena. Kuna mchungaji mmoja pale pale Dodoma. Yule mchungaji alikuwa na mshirika wake, mshirika wake akamwambia tufanye biashara. Sawa. Yule mshirika wake akachukua milioni 3 akamkabidhi. Amekabidhiwa zile pesa, mama mchungaji akaugua. Mchungaji kaanza kumtibisha mama mchungaji, katumia milioni hiyo, milioni 1. Yule mshirika anamwambiaje? Sasa tuanze biashara baba. Akamwambia nimetumia hela yako, ila tukianza biashara nitakurudishia. Akamwambia nakupa wiki hiyo, usipoirudisha nitakupeleka sehemu utakwenda kuitumikia bila malipo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mshirika anamwambia mchungaji. Wewe ni mchungaji ndugu, maanisha kuna mshirika wengine wanachunga. Yesu anasema acheni magugu na maangano yakuwe pamoja. Wengine ni magwiji hapo kanisani, ni wachawi, yani wengine ni mashetani yenyewe. Yaani kama jinsi ulivyo, Mungu anakuambia nimekufanya kuwa Mungu duniani. Kama Musa alipokuwa anafanywa kuwa Mungu kwa Farao, na wengine ndio mashetani yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wiki ya kwanza imeisha, ile wiki ya pili inakwenda, yule mchungaji amekaa mbele ya bajaji pale. Ile bajaji kagonga sehemu tu, mchungaji akadondoka peke yake, akafia pale. Anakwambia hivi, alikamatwa na watu wakampeleka, halo, nipataje? Wakampeleka Moshi kwenye migomba. Akaambiwa wewe kuanzia leo utakuwa na anaambiwa na yule, kuanzia leo utakuwa unaangalia hapa maisha yako yote. Ndio itakuwa kazi yako hii kuisimamia migomba na kuhakikisha hainyauki, haikauki. Usije ukajiuliza maswali. Nani anajua ni mbuzi wa mjini? Mbuzi wa mjini nani anawajua? Mbuzi anasubiri gari ipite ndio anavuka. Nani anawajua? Kwa taarifa yako wale wanachungwa. Kuna watu kabisa wanawachunga. Wewe ndio hujui vya roho, hujui vya mwilini, hujui vya mbinguni, hujui vya duniani, hujui. Wewe ni wewe tu hapo ndio umetembea. Halo? Halo? Yule mtu kaanza kutumikia hapo. Mimi katika pita pita zangu, nikasema mchungaji alikufaga hapa ise. Hadi kaanzisha kazi hapo, kazi yake ilikuwa inakwenda vizuri. Mimi ndio nimeingia Dodoma hapa, afu ghafla tu alipata ajali ya bajaji ya kafa. Wakati nasema nasikia kabisa nafsi, hii ni roho isiyopotea imeandikiwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikasema wewe mchungaji wa kanisa, nikasema hivi, nikachukua nikaweka ndani ya ule mwili, kaitika. Kaanza kunipa hadithi sasa, akaniambia, unajua mchungaji ananiita, unajua mtu wa Mungu Eliya, mimi nilikufa namna ya hivi. Nilichukua hela za mshirika fulani, akamtaja na jina, ila mimi kwa sababu ya usalama siwezi nikamtaja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kama nikimtaja unaniachia msala peke yangu, wewe unakimbia. Halo? Halo? Na hata kama unataka ujue ni weje. Wewe mwenyewe ujijue ni nani na una wito wa watu gani. Kilichotokea yule mchungaji nikamuuliza maswali. Baada ya kunijibu nikamwambia wewe ni mbegu ya Mungu, ulikusudiwa kuingia mbinguni. Nikamuongoza sala ya toba, na Mungu akamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana tunajua katika hii dunia wamekufa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa kuwa sisi wachungaji tukisimama, tuna neno moja ambalo tushakalishwa na lingine tushakakalilishwa. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Yule bibi ametoa au ametoa. Yule bibi ametoa. Halo. Tunakaa tunamaliziana tuna watu. Mungu akulaze mahali pema peponi. We, kama unataka kulazwa nenda Muhimbili. Mbinguni hakuna vitanda kwa taarifa yako. Mgeukie jirani yako mwambie mbinguni hakuna vitanda.
Hajakusikia. Mbinguni hawalazi watu jamani. Hajakuelewa. Mungu akulaze mahali pema peponi. Mbinguni hakuna vitanda. Unalala kwa sababu usiku umefika jamani, au ni mgonjwa, si ndio? Hasa mbinguni hakuna mwenyeji atakayesema ni mgonjwa. A. B, hakuna usiku huko. Huko ni kumtukuza Mungu tu na kumwimbia Mungu. Sawa? Sawa. Sasa basi, yule anayekutokeza kwenye ndoto, uje unipe jina lake. Tutamsaidia. Nitamsaidia. Sawa? Sawa. Ni neema Mungu amenipa hiyo jamani. Haina haja kunionea gere, ya kunionea wivu. Ni neema Mungu amenipa. Halo. Hao ni wawili nimekutolea mfano, lakini wapo zaidi ya 200. Wapo zaidi? Kuna dokta mwingine alikuwa anafanya kazi Mirembe. Yule dokta alikufa. Baada ya kufa akawatoroka wachawi. Unajua sio kila mtu anataka kushikwa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kawatoroka wachawi, kakimbilia Kigoma. Kafuta kule akawa anakula vile vyakula vile vya mama na umwagaji. Dokta aliuliwa, kachukua misukule kakimbia. Halo. Anafika ile makopo yanadondoka, yeye anakula. Wewe kuona chakula kimedondoka ukasikia mtu anakwambia waachie wa chini wale. Uje kusikia sauti? Uje kusikia hilo neno? Kwamba waachie wa chini wale. Ndugu, kila kitu kina maana. Kila kitu kina maana yake. Yule mzee kafika kule Kigoma, kaanza kuzurura. Zurura, zurura. Njaa ikimbana, anakwenda kwenye yale mapipa yale, anafunua, anachukua vyakula anakula. Alikuwa dokta. Alikuwa dokta. Wewe kazi yako ni kazi gani? Halo. Utaondokaje duniani hapo? Lile wiki lile kabla sijasafiri niliwaambia neno moja. Mwambie Mungu akupe mwisho mzuri. Wale watu wa Kariakoo, mimi nimekwenda pale katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwenda katika roho, nimeshuhudia wanavyohangaika. Hadi mtu unakufa huku unajiona. Kitu ambacho nilikuwa na washauri na nawaambia katika roho, nawaambia tubu, jisafishe. Mungu kakupa wakati. Tubu, jisafishe, jitakase, jioshe, omba rehema. Hivyo. Ndio maana nilikuwa nawaambia tu, ombea hiki, ombea hiki, waombee ndugu zetu wale. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Mwisho wako utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Narudia tena, mwisho wako utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Leo ukitoka katika hii dunia utakwenda wapi? Mbingu zinakusubiria. Mbingu zinakusubiria. Jehanamu ipo. Utajibu nini mbele za Mungu? Utasema nini mbele za Baba? Utazungumza nini mbele za Mungu? Umepewa neema kuishi. Je, umeishi au umesindikiza? Halo? Wangapi mnaishi au wangapi wanawasindikiza wengine? Kila siku umekazana tu, magari mapya jamani. Wamejenga sana pale. Wewe kwa ibada. Utasindikiza mpaka lini? Duniani hauishi, kuzimu hauishi, mbinguni hauishi. Hayo huko tu. Sindikizaji. Ukiomba njoo kwenye maombi, nitaomba tu. Halo? Ukijiangalia kwenye kioo unajiona umeanza kuzeeka. Alafu unaweza kujifariji bora kufa. Mwingine nikasikia mpuzi, yule ni mpuzi. Eti mimi nikionaga eti watu wamekufa na watamani. Jamani, huyo sio mpuzi. Eti jamani.
Unajua kufa wewe? Kufa ni nini? Kufa ni kupotea. Ndio maana wenye haki au wacha Mungu waka hawafi, huwa wanalala. Afu Bwana anakuja kuamsha. Jifunze kwa Lazaro aliyekuwa ananuka, ameoza siku 4 kaburini. Ushawahi kujiuliza ile harufu ilikwenda wapi? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu akasema liondoeni jiwe. Dada yake akageuka, Bwana ananuka huyu. Ile harufu ilikwenda wapi? Wale wadudu walikwenda wapi? Lazaro alitoka kwenye ule mwili. Lakini Bwana alipoamua kumrudisha ndani ya mwili wake, wadudu wakaondoka. Mwenye mwili karudi. Haleluya! Akili za Mungu hazichunguziki. Maisha yako kweli leo yameharibika, hayafai chochote. Mungu akupe kicheko kwa jina la Yesu. Mungu akupe kicheko kwa jina la Yesu. Nilikuwa nakupa utangulizi wa somo. Bwana Yesu asifiwe. Maana naona moyo wako ulikuwa na huzuni sana. Sasa tunaingia kwenye somo letu. Andika somo letu.